Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 28, siku ya Jumatano, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa 3 inaosema kondakta aua kisa kudai nauli mpya ya daladala. Kondakta aua kisa kudai nauli mpya ya daladala. Lakini ziara kushtukiza, kampuni matatani kutolipa mishahara ya wafanyakazi wake. Kwenye ziara kushtukiza, kampuni matatani kutolipa mishahara ya wafanyakazi wake. Lakini bei ya sukari yampeleka selo mfanyabiashara. Bei ya sukari yampeleka selo mfanyabiashara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Na kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe, funga kazi licha ya mvua kubwa, Chadema waandamana, Lissu waibua mapya bei ya sukari, Mbowe adokeza azimio la Mtwara. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini ilivyoagwa miili ya watu 25 waliofariki ajali Arusha. Ilivyoagwa miili ya watu 25 waliofariki kwa ajali huko Arusha. Lakini waumini wa kanisa wafungwa jela kwa kuzuia watoto kupata chanjo. Waumini wa kanisa wafungwa jela kwa kuzuia watoto kupata chanjo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini ukurasa wa 5, bibi kizimbani kwa mashtaka ya kuchoma moto makalio ya wajukuu. Bibi mmoja kizimbani kwa makosa ya kuchoma moto makalio ya wajukuu zake. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini waziri mkuu abaini kigogo kupiga milioni 213. Huyo ni waziri mkuu Kassim Majaliwa, abaini kigogo kupiga milioni 213. Na hiyo habari inaelezwa kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti lako Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Linaanza na habari ukurasa wa 3, mtendaji wa mtaa atema bungo. Mtendaji wa mtaa atema bungo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Tanzania yabeba malezi ya watoto. Tanzania yabeba malezi ya watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari kubwa inayosema ndani ya gazeti lako la Raia Mwema, Zitto alia chooni. Kuna nini? Zitto Kabwe alia chooni, asimulia magumu aliyopitia Chadema, ACT Wazalendo. Lakini ang'atuka rasmi uongozi Babu Duni na Othmani wa Umana. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kuna habari inayosema ni ubadhirifu mtupu, waziri mkuu aibua madudu Butiama, vigogo wajihomolea fedha za umma. Huo ni ubadhirifu mtupu. Ni waziri mkuu Kassim Majaliwa aendelea kuibua ubadhirifu wa fedha, sasa ni Butiama, vigogo wajihomolea fedha za umma. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini mke ampa togwa mumewe la muua. Mke ampa togwa mumewe la muua. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Lakini kuna habari waliopanda pikipiki uchi mbaroni. Watu waliopanda pikipiki uchi mbaroni. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Raia Mwema. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti ya Raia Mwema linaandika NMB yaua ndege wawili kwa jiwe moja. Hiyo ni Kili Marathon. Lakini Yanga wawachia msala Simba. Yanga wawachia msala Simba ni baada ya wao kufuzu moja kwa moja robo finali, lakini msala umebakia kwa Simba dhidi ya Jwaneng. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Jamhuri ya asubuhi ya leo linaanza na habari inasema Rais Samia aliimarisha MCD. Au ni Medical Store Department. Rais Samia aimarisha zaidi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini tamchungu Raila akisaka ubosi AU. Tamchungu Raila akisaka ubosi AU. Hiyo ni habari ukurasa wa 17. Lakini bwawa la Nyerere mkombozi. Bwawa la Nyerere mkombozi ni baada ya katika umeme katika baadhi ya mikoa ikiwemo Dar es Salaam. Sasa bwawa la Nyerere ni mkombozi. Rais Samia atimiza ndoto ya Magufuli kwa vitendo. Huyo ni Rais Samia atimiza ndoto ya Magufuli kwa vitendo. Lakini habari picha ikionyesha baadhi ya maeneo mbalimbali katika bwawa la Nyerere. Lakini kuna habari kubwa inayosema polisi wadaiwa kuharibu kesi. Polisi wadaiwa kuharibu kesi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 5, wanawake wajiepushe ugonjwa wa mabusha.
Wanawake wajiepushe na ugonjwa wa mabusha. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa pili Lowassa ni kamusi ya uongozi. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti la Majira na lenyewe asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Zitto afichua siri ya kufukuzwa Chadema. Zitto afichua siri ya kufukuzwa Chadema. Majaliwa agiza mweka hazina akamatwe kwa upigaji wa fedha. Majaliwa agiza mweka hazina akamatwe kwa upigaji wa fedha. Mradi wa FDP kuleta matokeo uvuvi kilimo. Hiyo ni habari ukurasa wa 11. Lakini waziri mkuu wa Ethiopia ziarani nchini Tanzania kesho. Na kuna habari inayosema uongozi wa Samia, mazingira ya uwekezaji na biashara yaimarika. Dr. Mpango asema huyo ni Dr. Mpango ayasema yamekuwa ni mazingira mazuri yasiyokuwa na mashaka ndani yake. Lakini kuna habari inayosema simanzi miili ikiagwa ajali ya Arusha. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na habari hiyo ya simanzi, sasa ni mvua yashindwa kufua dafu kwa maandamano ya Chadema. Mvua yashindwa kufua dafu kwa maandamano ya Chadema. Lakini zimi mbinu chafu Bunda la hamia Butiama. Huo ni upigaji wa fedha, waziri mkuu Majaliwa awashika kooni. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Majira linaandika Simba na Jwaneng Galaxy hakuna tiketi za bure. Simba na Galaxy hakuna tiketi za bure. Yanga waifuata Al Ahli kwa kishindo Misri, wataka ushindi kuongoza kundi. Jangwani kufungwa skrini kubwa kabisa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaandika habari ukurasa wa pili, waziri Gwajima awataka wahariri kutoa elimu ya malezi makuzi kwa watoto. Huyo ni Waziri Dorothy Gwajima awataka wahariri kutoa elimu ya malezi makuzi kwa watoto. Lakini miaka mitatu ya Rais Samia yazidi kuinufaisha Chadema. Fuara ya waingiza barabarani. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini Kassim Majaliwa kuwabana wanaomhujumu Rais Samia, akuta tena mchezo mchafu na wa kuhamisha fedha za umma Butiama. Aagiza TAKUKURU ifuatilie na kuwafikisha wahusika mahakamani. Aiahidi kumalizana nao, maana rais anapambana kutafuta fedha za maendeleo usiku na mchana. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Mpango, mazingira ya biashara uwekezaji yameimarika na kuwa bora zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Machinga linaandika Ali Kamwe amjibu Ahmed Ali. Huyo ni Ali Kamwe amjibu Ahmed Ali. Lakini Wydad yatuma mapaparazi kuifuatilia Simba kwa Mkapa. Wydad yatuma mapaparazi kuifuatilia Simba kwa Mkapa. Huyo ni Pacome aumia mazoezini. Huyo ni Pacome Zuzu. Habari mbaya hapa inasema Pacome aumia mazoezini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiangazia gazeti ya Tanzania yetu, fahari ya Watanzania inaanza na habari inasema mweka hazina mbaroni ni wa halmashauri ya wilaya Serengeti akili alisafiri na begi lenye milioni 189 kwa basi hadi Mwanza. Waziri mkuu amwagiza RPC amchukue akiwa kikaoni. DPP afungue jalada la mashtaka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mtandao wa upigaji fedha Kigoma sasa umeibuka Bunda, kazi inaendelea. Mtandao wa upigaji fedha Kigoma sasa umeibuka Bunda. Lakini Tanzania yawa kivutio cha uwekezaji. Chadema kuja na azimio la Mtwara. Chadema kuja na azimio la Mtwara. Waziri mkuu Ethiopia kuwasili nchini kwa ziara ya siku tatu. Ni la kutoa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, gazeti la Tanzania yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti ya Tanzania yetu, kwenye kurasa za michezo sasa linaanza na habari inayosema Mtibwa Dodoma Jiji sare ni bila bila. Chelsea kumuuza Chalobah, kocha akalia kuti kavu. Hiyo ni habari ya kimataifa gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Man United kuwapiga bei Antony na wenzake. Man United kuwapiga bei Antony na wenzake. Real Madrid kumvuta Davies na wa Bayern. Real Madrid kumvuta Davies wa Bayern Munich. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania yetu. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kwa asubuhi ya leo ya Jumatano, linaandika baada ya RC Chalamila akaribisha wawekezaji Dar es Salaam.
RC Chalamila awakaribisha wawekezaji Dar es Salaam. Chadema waendeleza maandamano Arusha, waahidi kusonga mbele. Lakini mtandao wizi wa fedha za umma waibuka Serengeti. Mtandao wizi wa fedha za umma waibuka Serengeti. Majaliwa aagiza mweka hazina Serengeti kukamatwa, atoa maelekezo ya kukamatwa haraka akiwa kikangoni, akiwa kikaoni kumradhi. Lakini amwagiza RPC DPP kufungua jalada la mashtaka. Hiyo ni habari ya wizi wa fedha za serikali. Dr. Mpango awatoa hofu wafanyabiashara wawekezaji. Aweso atoa wiki mbili Majaliwa, kumradhi, Aweso atoa wiki mbili maji yafunguliwe mradi wa Mugango. Huyo ni Aweso atoa wiki mbili maji yafunguliwe mradi wa Mugango. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Na kurasa za michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika shabiki Simba ainenea makubwa Yanga. Shabiki wa Simba toa ya moyoni kuhusu Yanga, asema msimu huu TFF watapata tabu sana kwa ubora wa Yanga. Lakini Wydad watumia makachero kuifuatilia Simba kwa Mkapa. Lakini Mtibwa Sugar ya banwa Manungu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, gazeti la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini gazeti la Dira na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika Majaliwa awasha moto wezi wa fedha za umma. Dr. Nchimbi amjulia hali mwenyekiti wa ALAT Taifa. Lakini simanzi ya tawala miili 11 waliofariki kwa ajali ya Arusha ikiagwa. Chadema waandamana wasema mvua jua vyote vyao. Na kwenye michezo gazeti la Dira linaandika mchezaji bora Tanzania Prison kuondoka na jumba la kisasa. Mchezaji bora Tanzania Prison kuondoka na jumba la kisasa. Mashabiki wafurahishwa na Pacome kuombwa jezi na mchezaji wa Belouizdad. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini nizamu ya Benchikha kuonyesha umwamba. Nizamu ya Benchikha kuonyesha umwamba. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa Dira. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo, fahari ya Watanzania, linaandika habari kubwa inayosema Samia, uchumi wetu uko imara, wanunuzi wa pamba wampa tano Rais Samia. Lakini siri ya upigaji mwingine wa fedha wafichuka Butiama. Tunakamilisha malipo makazi ya Nyatwali ya serikali. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini mamia wajitokeza kuaga miili iliyofariki kwa ajali Arusha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako, gazeti la Tanzania Leo. Lakini tukiangazia kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Tanzania Leo, na lenyewe linaandika habari kubwa inayosema yoyote aje, Yanga ya tamba ikitua Misri, Simba kuivaa TRA leo ikijiwindia ikijiandaa kwa ajili ya Gwaneng. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Mtibwa na Dodoma Jiji, ngoma nzito Manungu. Lakini Azam kujiuliza kwa Singida Fountain Gate leo Kirumba. Ni Guardiola afunguka kukaa benchi Grealish. Hiyo ni habari kubwa ya kimataifa kwenye kurasa za gazeti lako upande wa michezo kwenye gazeti la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kurasa za mbele asubuhi ya leo linaanza na habari inaandika tahadhari ya kuchukua simu ya iPhone ikitumbukia majini. Tahadhari ya kuchukua simu ya iPhone ikitumbukia majini. Lakini bado kuna habari inayosema kipindi kifupi Rais Samia amefanya makubwa. Tanzania sasa ni kitovu cha uwekezaji kusini mwa jangwa la Sahara. Lakini wauzaji wa rejareja wa sukari wafichua siri ya kuuza bei ya juu. Serikali yaendelea na mageuzi ya elimu. Madaktari bingwa 18 kutoka Marekani kutua Tanganyika. Lakini kunguruma mkutano nchi ya Jumuiya ya Madola. Huyo ni Rais Samia Suluhu. Mrundikano wa kesi kortini wapungua. Huyo ni jaji kiongozi atoa neno, mrundikano wa kesi kortini wapungua. Lakini kwenye michezo, Simba yatwishwa zigo beki wa kafu. Simba yamtwisha zigo beki wa kafu, huyo ni Inonga. Lakini Aden Rage amuota Pacome Mzuzu. Aden Rage amuota Pacome Mzuzu. Hii ni robo fainali ya pili ya Yanga. Hii ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Everton yarudishiwa pointi. Kimataifa huko England, Everton yarudishiwa pointi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.